Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha hapa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu, na tuna taarifa fupi ambayo tungependa kushare na nyie ili taarifa hii iufikie umma wa Watanzania, Waislamu kwa ujumla. Taarifa hii ni taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana. Kama tunakumbuka, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania katika uwepo wake kama Mufti wa Tanzania sasa hivi yapata miaka takriban 7. Katika kipindi chote hicho Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ameshiriki katika harakati nyingi sana za kulisukuma Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mbele, lakini na kusimamia umma wa Waislamu wa Tanzania, lakini pia na kutumia nafasi hiyo katika kutengeneza umoja wa Waislamu na taasisi mbalimbali za Kiislamu Tanzania na kuhimiza amani na usalama wa nchi kwa ujumla. Katika kazi zake zote hizo ambazo amezifanya katika miaka hiyo 7 ambayo imepita, yapo mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya na mafanikio makubwa sana chini ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Lakini bado zipo changamoto mbalimbali ambazo hizo ameziona tafute njia mbalimbali ya kuziendea. Katika kuziendea changamoto hizo ameziita ni maboresho katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hapa taarifa hii inayoisoma ni taarifa yake kuelekea katika maboresho ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na naisoma kama alivyoiandika. Taarifa kwa umma. Tume ya maboresho ya BAKWATA. Kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kipengele cha 8417, naunda tume ya maboresho ya BAKWATA yenye wajumbe wafuatao. Wajumbe hao ambao amewateua Mheshimiwa Mufti katika tume yake ya maboresho ni kama wafuatao. Wa kwanza ni Sheikh Isa Othman Isa ambaye atakuwa ni mwenyekiti wa tume hii. Huyu ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, lakini pia ni imamu mkuu wa Masjidi Maamuru Upanga. Wa pili ni Alhaj Omari Ige. Huyu ni katibu wa kamati hii ambaye aliwahi kuwa pia katibu wa kamati ya tume ya Mufti iliyopita huko nyuma. Watatu ni Alhaj Nuhu Jabiri Mruma ambaye ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambaye naye ni mjumbe. Lakini pia Daud Nasib ambaye huyu ni mtaalamu wa mambo ya uongozi, utawala na utafiti. Lakini pia tunaye wakili Idi Kamazima ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Lakini pia tunaye Mohamed Nyengi ambaye pia ni wakili wa kampuni binafsi ya Mwema Advocates. Namba 7 tunaye Sheikh Kasim Jeizan. Sheikh Kasim Jeizani huyu ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Katika maboresho ya tume hiyo, Mheshimiwa Mufti ameipa tume hadidu za rejea 6.
Mheshimiwa Mufti ameipa tume hiyo hadidu za rejea 6 ambazo ndizo tume hii itaenda kuzishughulikia. Nazo ni kama zifuatazo. Mosi, kuhakiki madeni ya BAKWATA na kushauri namna ya kuyalipa. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika miaka yote hiyo lilirithi matatizo mbalimbali, mengine yakiwepo ni madeni ya miaka mingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameona ni vizuri kuangalia namna ya kuyapitia na kuyahakiki madeni hayo na hatimaye kuyalipa, na madeni haya mengine ni haki za watu ambazo wanastahiki wazipate. Mbili, kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na utaratibu na kuchukua hatua zinazostahiki katika kutatua. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina mali nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya huko nyuma zipo namna ambayo mali hizi ziliangukia mikononi mwa baadhi ya watu wachache katika hali tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sasa tunataka kufanya uchunguzi kujua uhalali wa mali hizo, lakini pia kuona namna ya kutatua changamoto hizo, na hatimaye mali hizi zikiwa ni mali za Waislamu, ni mali za umma, zirudi katika misingi ya Waislamu au misingi ya kumilikiwa na umma, tofauti na kumilikiwa na watu binafsi. Tatu, kufanya tathmini ya changamoto za mifumo ya utawala inayokabili BAKWATA na kushauri namna bora ya kufanya maboresho. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kama taasisi ina mifumo mbalimbali ambayo mingine imeundwa toka baraza lilipoundwa mwaka 1968. Inawezekana katika mifumo hiyo mingine imepitwa na wakati na inahitaji maboresho kuendana na wakati tulionao. Kwa hiyo tume hii moja ya hadidu za rejea itakazofanyia kazi ni katika kuangalia mfumo na kuendea katika maboresho yanayostahiki. Nne, ni uchunguzi wa mikoa na wilaya zenye migogoro mikubwa ya uongozi au mali na kuchukua hatua stahiki. Hili ni kwamba katika baadhi ya mikoa bado kuna migogoro mbalimbali na kuna mali mbalimbali ambazo haziko katika misingi mizuri, lakini uongozi. Kwa hiyo tume hii pia itashughulika na mambo hayo ili kurudisha hali kuwa nzuri. Lakini namba 5, kuibua na kubuni vyanzo vipya vya mapato ya BAKWATA. Katika hili ni kubwa sana katika BAKWATA kwamba ipo miradi ambayo tumeirithi kutoka kwa watangulizi wetu, lakini pia tuna jukumu la kubuni miradi mipya ambayo itaifanya BAKWATA ya leo iweze kujiendesha kiweledi na kujiwezesha kiuchumi. Mwisho kabisa ni kushughulika na masuala mengine muhimu ambayo tume itaona yanafaa kufanyiwa kazi kwa wakati huo. Imesainiwa na Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, leo tarehe 20 Januari mwaka 2023. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.